See is grace.
Oh, grace, grace,
Thank you, Lord. Oh, I see grace.
Oh, grace, grace,
Oh, all I see is grace.
Oh, grace in your family,
I see grace.
Oh, grace in your life, Lord, all I see is grace.
Thank you, Lord, for your power. Oh, Rabashekete yanderebo.
Grace, grace,
I see grace.
Grace, grace,
All I see is grace.
Oh, grace, grace,
I see grace.
Oh, grace in my life, all is Grace, grace,
In your power, Lord. I see grace. I see grace.
Grace, grace,
All I see is grace.
Grace in your family,
I see grace. Thank you, Rabasekete.
Grace,
All I see is Inua tu Yesu.
Grace in your life,
I see grace.
Oh, grace in your children,
Mighty God. All I see is Mshukuru Yesu.
grace. Oh, grace, grace,
I see grace.
Oh, grace, grace,
All I see is grace. Thank you, Lord.
We worship you, Jesus.
Father, we give you praise.
Oh, Rakataya
We worship you, Adonai, because you are worthy.
We worship you, King of glory.
You are wonderful, O Lord, and you've never failed.
We worship you, Adonai. You have never failed, Jesus.
Thank you for everything that you've done in our life, Jesus.
We thank you, Jesus. We honor you, glory.
Thank you for all the miracle that you've given us.
Oh, Hallelujah.
Thank you for your healing.
We praise you, Jesus.
Thank you for your salvation. Father, we bless you and we give you praise. In Jesus' mighty name, we praise your holy name and we celebrate you, Jesus. In the mighty name of Jesus, I pray and I say, wherever you are, just lift up your voice and say, "Hallelujah, glory to God."
Hallelujah. Glory to God.
Jesus, you are wonderful.
Oh, you're wonderful, Jesus.
Thank you, Lord, for your presence.
We thank you, Jesus.
Thank you, Lord, for your glory.
We thank you, Lord.
In the mighty name of Jesus. Wherever you are, may God Almighty bless you.
Amen.
May Jehovah provide upon you all your needs.
I receive it.
May God remember you as you are connected in this service.
I receive
May the angels of God locate you and transform your life in the name of Jesus Christ.
Hallelujah. Oh, Yeshua. Oh, Rakataya.
Let me use this opportunity. I want to just use few minutes, 10 minutes or 20 minutes, just to say a word in your life.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Praise the name of Jesus.
Hallelujah. We praise
I want to talk about the name of Jesus.
Yes, Lord.
Why the name of Jesus Christ is so powerful.
Oh,
Why the name of Jesus Christ is very powerful. Kwa nini jina la Yesu Kristo lina nguvu?
Oh, Rakatata.
Jina la Yesu halina nguvu tu, lakini jina la Yesu Kristo lina nguvu za ajabu kubwa.
Hallelujah.
Why the name of Jesus Christ is so powerful? Let me tell you something. In this world, we have so many names. We have so many people with different names. We have generals. We have people who call themselves the leader of this world. And there we see we have president. We have so many different people. And they have a big name. But in all this name, we haven't seen any name which can even chase demon. We haven't even seen any name which can heal even cancer.
Yes.
We haven't seen even any name of a president or any leader or any general or any person who calls him that I am big, I have authority, I have power. Yes, they have authority. They can tell you to do this, but they don't have power or authority over demons.
Praise Jesus.
Amen.
But I want to talk about the name which is above all this name that I am from talking about.
Hallelujah.
I want to talk about the name which is above the name of your president.
Oh, Rakataya.
I want to talk about the name which is above the name of your father or your mother.
Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Rakataya.
I want to talk about the name which is above the name of pastors and prophets.
Hallelujah. Amen.
This name is the name of Jesus Christ.
Jesus Christ. Hallelujah.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And we are going to read in the book of Philippians chapter 2, verse 9 to 10.
Yes, Lord.
The Bible says that, therefore God exalted him to the highest place and give him the name that is above every name. Na kwa hiyo Mungu alimwinua Yesu Kristo akamweka juu zaidi na akampea jina, haleluya, ambalo linayapita majina yote.
Yes, Lord. Yes, Jesus. Amen. Oh, come on.
Sikiliza vizuri, jina la Yesu ni jina linapita majina yote.
Amen. Hallelujah.
Aseme that at the name of Jesus every knee should bow down.
Yes, Lord.
Kwa ajili ya jina la Yesu ama mbele ya jina la Yesu ni lazima kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Hallelujah. Oh, come on.
Haleluya! Aseme kila goti likunjwe.
Amen. Yes, Lord.
At the name of Jesus, every knee shall bow down.
Bow down. Yes, Lord.
Every knee shall bow down. Whether it is the knee of sickness, whether it is your problem, every knee shall bow down before the name of Jesus.
Bow down.
In heaven and on earth and under the earth, every knee and every tongue shall confess that Jesus Christ is the Lord.
Hallelujah.
Mbele ya jina la Yesu Kristo, kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Oh, Rakatayandele.
Kwa sababu hii, Yesu alipompendeza Mungu, Paulo anasema ya kwamba Yesu alikuwa ni Mungu katika Wafilipi sura 2, ukianza na mstari wake wa kwanza utaona tabia ya Yesu Kristo. Paulo anasema ni lazima tufurahie katika Yesu Kristo ili tuishi katika utukufu wake, ili tuishi katika nguvu zake, ili tuishi katika matendo yake. Ni lazima tutembee kama yeye. Ni lazima tuwe na tabia kama vile Yesu Kristo.
Yes, Lord. Asante Yesu.
Ni lazima tuwe wanyenyekevu kama vile Yesu Kristo.
Oh, hallelujah.
Maandiko yanasema alikuwa ni Mungu. Haleluya.
Oh, thank you, Jesus.
Katika Wafilipi alikuwa ni Mungu, lakini hakuona kuwa sawa na Mungu ni kitu cha maana ama ni kitu kinachofaa, lakini Yesu akajishusha, akakubali kunyenyekea hadi kwenye kifo cha dharau, kifo cha msalaba.
Oh,
Sifa kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Akakubali kubeba mateso yako, akakubali kudharauliwa kwa ajili yako, akakubali kukataliwa kwa ajili yako.
Yes, Lord. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Inamaanisha Yesu Kristo hakupewa hili jina tu. Hata Mikael angekubali kutufilia, angelibeba hili jina. Hata Gabriel angekubali kutufilia, angelibeba hili jina.
Come on.
Oh, haleluya!
Amen.
Hata malaika wa mbinguni wangekubali, wangelibeba hili jina. Na maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Wafilipi 2 sura 9 mstari wake wa 10, aseme kwa sababu Yesu Kristo hakuona kuwa sawa vile Mungu ni kitu cha maana. Inamaanisha alikutanguliza, alikuona wewe ni wa maana kuliko hata kuwa sawa na Mungu kwake.
Oh, hallelujah. Come on. Yes, Lord.
Alikuona wewe ni wa maana kuliko hata cheo alichokuwa nacho mbinguni.
Yes, Jesus.
Alikuona wewe ni wa maana kuliko hata maabudu yote malaika wangempea mbinguni.
Oh, rakatataya. Hallelujah. Come on.
Maandiko yanasema akaacha kila kitu kwa ajili yako. Na Mungu alipoona anajinyenyekeza, maandiko yanasema hivi, Yesu akainuliwa juu.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Oh,
Yesu akainuliwa juu zaidi, juu ya kila kitu, juu ya mapepo, juu ya mizimu, juu ya magonjwa, juu ya shida zetu zote.
yes, Lord. Oh, rakatataya. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. I worship you, Jesus.
Yesu akawekwa juu ya kila problem katika maisha yetu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Aseme akapewa jina ambalo ni jina lililo juu ya majina yote, Jina la Yesu Kristo ni jina liyapitalo majina yote, kwa sababu Yesu amewekwa juu ya kila kitu, na mbele ya hili jina la Yesu Kristo, my God, kila goti ni lazima likunjwe.
Asante. Oh, Jina yote. Oh, Amen.
Haleluya! Na kila ulimi ni lazima ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Yes. Oh, thank you, Jesus.
Jina Yesu Kristo linamaanisha wokovu wetu. Jina la Yesu Kristo linamaanisha Yawe.
Yes, Lord.
Tunaposema Yawe, tunasema Yesu ndiye wokovu wetu, na hatuna jina lingine tulilopewa ambalo linaweza kuokoa mwanadamu isipokuwa jina la Yesu Kristo.
Oh, Rakata.
Nataka niambie mtu mmoja, jina la Yesu limeinuliwa kuliko shida zako.
Yes, Lord.
Ndiyo kwa maana adui asikutishe.
Hallelujah. Yes, Jesus.
Yesu Kristo anabeba mamlaka juu ya shida zako.
Come on. Yes, Lord.
Yesu Kristo anayo mamlaka juu ya magonjwa yako.
Amen.
Tunapomwamini Yesu Kristo, tunapolitaja jina lake, linaleta wokovu na ufungulivu katika maisha yetu.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Ni Yesu Kristo peke yake ndiye katika jina lake tunapata wokovu.
Yes, Lord. Oh, Rakataya.
Hatupate wokovu kupitia jina la mtu mwingine, hatupate wokovu kupitia jina la rais yeyote, lakini mwanadamu anapata wokovu kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, asante Yesu. Amen.
Haleluya! Na ndiyo kwa maana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12 maandiko yanasema ya kwamba wokovu hatuupate mahali pengine popote.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Wokovu wako hautoki mahali pengine popote, lakini wokovu unapatikana katika jina la moja tu, ni jina la Yesu Kristo.
Oh, Rakataya Ndilibushata. Oh, Rakataya.
Haupatikane kutoka kwa mtu yeyote chini ya jua ama juu ya jua, lakini wokovu tunaupata katika jina la Yesu Kristo peke yake.
Yes, Lord. Amen.
Amen. Na ndio kwa maana malaika Gabriel akamwambia Maria, utazaa mtoto naye ataitwa Emmanuel, ambaye atakuwa mkombozi wa dunia mzima, ambaye atakuwa baraka ya dunia mzima, ambaye atakuwa wokovu wa dunia mzima.
Yes, Lord. Oh, asante Yesu. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Yesu Kristo tu. Haleluya!
Yes, Lord. Amen.
Jina la Yesu lina nguvu. Unapoomba, maombi yako inajibiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes, Lord.
Lakini nataka niambie mtu mmoja, Yesu anaweza yote. Unaweza ukajiuliza, mbona naomba kwa jina la Yesu? Mbona hakuna kitu inabadilika katika maisha yangu? Yesu anasema wale wanaonipenda ni wale wanaozishika sheria zangu.
Amen.
Wakati unazishika sheria za Bwana, wakati unatembea katika woga wa Mungu, Yesu anasema hivi, na chochote mtakachokiomba kwa jina langu, Baba yangu aliye juu mbinguni atawapea.
Amen.
Ili Yesu apate kutukuzwa, ili Yesu apate kuinuliwa, ni wakati tunamuomba Mungu jambo na lile jambo linatendeka, Yesu anainuliwa.
Yes. Amen.
Na kitu ambacho Mungu hawezi akafanya ni kumwaibisha mwana wake, lakini anataka tuwe watiifu, tutembee katika woga wa Mungu, tuwe wanyenyekevu mbele zake.
Amen. Yes, Lord. Amen. Amen.
Jina la Yesu Kristo linabeba ushindi wako. Jina la Yesu Kristo linabeba wokovu wako.
Hallelujah. Yes, Lord.
Jina la Yesu Kristo linabeba uponyaji wako.
Amen.
Jina la Yesu Kristo linabeba ulinzi wako.
Oh, Rakataya.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye, maandiko yanasema na kila goti litakunjwa na kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Asante Yesu. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Oh, Asante Yesu. Yes, Lord. Bwana.
Haijalishi ni goti gani liko katika maisha yako linakutatiza. Haijalishi ni ulimi gani ulikuwa umeinuka juu yako. Nataka niambie mtu mmoja asubuhi ya leo, Yesu ana nguvu juu ya shida yako.
Amen.
Yesu Kristo ana nguvu juu ya magonjwa inayokutesa.
Amen.
Yesu Kristo ni juu ya kila kitu.
Hallelujah.
Yesu anaambia mitume, mamlaka yote nimepewa na Baba yangu, naye ametupea hiyo mamlaka.
Anasema katika kitabu cha Mathayo 28, nimewatuma mwende dunia yote mkahubiri Injili, na yeyote atakayeamini abatizwe kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu ametupea mamlaka na amesema hadi mwisho wa dunia yuko pamoja nasi.
Amen.
Hatuna jina lingine tulilopewa linaloweza kuokoa mwanadamu isipokuwa tu jina la Yesu.
Yes, Lord. Asante.
Na kuombea ubarikiwe popote ulipo, na kuombea neema ya Mungu ikuloketi katika jina la Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.